Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumble Babas. Kutokana na kadhia ya wananchi wengi kufanyiwa vitendo ambavyo inatafsiriwa kama ni kinyume cha sheria kwa wale wanaopewa dhamana ya kutekeleza majukumu yao, hasa makoti broker au mawakala wa mahakama ambao huwa wanapewa kazi ya kuwaondoa wale ambao wamekutwa na hatia ya kutokuwepo katika maeneo ambayo labda analalamikia hilo eneo ameshinda. Kadhia hii kubwa imezidi katika halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru, ambapo wananchi wameendelea kuiomba serikali kuingilia kati kwa sababu hatua ambazo zinachukuliwa dhidi yao hazifuati utaratibu, ikiwemo kutoa notisi na kuitekeleza siku 14 kabla ya kufanya zoezi hilo la kuondoa sehemu ambazo wanastahili au wanapaswa kuondolewa kutokana na amri ya mahakama. Bibi Flora Gervas Kiweru, yeye ni mkazi wa Kiurei katika kata ya Kiranyi, halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru, ambaye alieleza kwa masikitiko kwamba alikopa kiasi cha fedha milioni 50 benki na marejesho yake hadi hivi sasa amerejesha zaidi ya kiasi cha fedha milioni 140 kwa maelezo yake, huku akidai kwamba documents zinazoonyesha malipo hayo zipo. Lakini akashangaa leo hii kupigiwa simu na majirani kwamba kuna watu wamevunja nyumbani kwake na kutoa vitu, huku akijitambulisha kwamba wao ni watu wa benki na ni mawakala wa mahakama.
Kwa jina naitwa Flora Gervas Niea, mkazi wa Kiurei, mkoa wa Arusha, kata ya Kiranyi. Niko hapa kwenye nyumba yangu, nimeijenga mwaka 2004 mwenyewe katika harakati zote za kutafuta na biashara zangu. Nilikopa mkopo CBA benki nikiwa nafanya biashara za mbao, za mazao. Katika harakati hizo CBA nilipata shida na nikawaeleza kwamba kuna shida ilitokea kwenye biashara na nikaeleza maelezo yangu. Walikuja mwaka 2010 na maelezo na wakili anaitwa Ruta, tukazuia, tukaweka zuio, tukaenda Dar es Salaam nikiwa naenda kujieleza jinsi nilivyopata matatizo yangu na kila kitu, na tukakubaliana na benki kwamba nilipe pesa. Nililipa pesa kwa sababu nilikuwa na magari yangu na viwanja vyangu niliviuza, nikalipa shilingi milioni 50 kesh nikiwa benki, na wakapokea, wakatuandikia hati ya kupunguza riba na jinsi ya kulipa taratibu. Niliendelea kulipa taratibu mkopo huu mpaka ukafikia milioni 140. Nimelipa mkopo nikiwa nawaeleza kwamba mkopo wangu nimemaliza, naomba hati. Ile benki imekuwa ni benki ya kusitishwa, mara inaweka watu wengine, inaingia na watu wengine, mpaka tunashindwa ile hati kupata. Nikiwa katika harakati hizi, walikuja madalali siku moja wakisema kwamba wametumwa kuuza nyumba. Wamekwenda, nikaenda mpaka kituo cha polisi, wakaitwa, wakakana, wakisema kwamba wanamuuzia mtu wa kanisa, na mtu wa kanisa alikuwa kweli benki akilipa pesa kabisa milioni 20. Nilikuwa na mwenzangu ambaye aliweza kuzuia, akamwambia yule mama, ukilipa hela utapasababisha shida. Tulivyoenda kutoa ripoti polisi, wakaitwa, wakaulizwa, wakakataa, wakaondoka, wakasema sio wao. Nimerudi nimekaa. Jana tukio ile nimepigiwa simu na majirani wakisema nyumba yako inabomolewa, ni watu wa benki wana maaskari wametumwa, wamekuja. Mimi nikatoka nikakimbilia polisi, lakini majirani wakawa wananipigia simu wananiambia njoo, njoo, wanatoa vitu.
Nilipokuja hapa saa 1:30 nilikuta vitu vyangu ziko nje, wametupa, wamebomoa nyumba, kila kitu, madirisha, kila kitu, na mavitanda wamevunjavunja. Hata kama ni mkopo, nilimuuliza mwenyekiti, ukikopa unaweza, hata kama unadaiwa unaweza ukatolewa vitu nje na ukavunjiwa nyumba, lakini hawakunionyesha dokumenti yoyote. Na nilikwenda polisi, sikupata ushirikiano. Waliniambia kuna polisi alikuwa hapa akiwasimamia, na nilipofika polisi nikitaka kuja wadhibitishe jinsi nyumba yangu ilivyobomolewa na vitu vyangu kutolewa, hawakunipa ushirikiano. Mpaka asubuhi nimekwenda nikapata barua, na bado mwenyekiti mpaka sasa hivi hatujampata. Wameshirikiana mwenyekiti, mtendaji na balozi, lakini balozi sio hapa. Wananchi wenyewe majirani zangu walisema sio balozi wa hapa, balozi ndo waliowaleta. Jamani, serikali hii nahitaji hata mkuu wa wilaya, naomba utusaidie, mkuu wa mkoa utusaidie nchi yetu hii. Mama Samia, tunapata shida. Kama unaweza ukapata shida ya namna hii katika nyumba yako uliojenga, naomba msaada, naomba msaada, naomba msaada wa serikali, naomba msaada, naombeni msaada serikali yangu. Mama Samia, angalia vilio hivi vya wenzako. Tumelipa hela, nimelipa hela mpaka mwisho kwenye benki hiyo. Naombeni msaada, naomba sheria zifuatwe.
Ulikopa jumla shilingi ngapi?
Nilikopa benki shilingi milioni 50.
Umelipa shilingi ngapi?
Nimelipa shilingi milioni 140 kwenye statementi zangu.
Na hizo documents zote unazo?
Ninazo, zilikuwa ndani, na hata hapa jana wamezitoa zote, wametupatupa. Sina uhakika kama dokumenti zote wameziacha au wamechukua. Wamekuja kuiba, na vitu vyangu vingine vilikuwepo hapa, na pesa na cheni, vyote vilikuwepo huko ndani, sijaona mpaka sasa hivi vitu vilivyokuwa vimeangushwa hivi
Kwa vilivyoibiwa ni vitu vya thamani ya shilingi ngapi?
kama milioni 5 cheni hizo na taili hizi maboksi kama 7 sijayaona yalipo. Ushahidi upo kwa sababu kuna mwanasheria niko naye ameshawaandikia na barua na kuwaeleza statementi zote nilivyotoa na jinsi nilivyolipa hela benki. Hakuna mtu anasema eti ni mtu ameuziwa nyumba, ameuza toka mwezi wa 8. Mimi siku zote naondoka asubuhi nyumbani kwangu narudi nyumbani. Sijawahi kusikia chochote wala sijawahi kupewa dokumenti zozote wala kuletewa hiyo force kwamba natakiwa niondoke. Sijasikia.
Na labda kuna mnada wowote uliwahi kutangazwa watu walisikia kwamba nyumba inauzwa?
Hakuna hata siku moja.
Sema hakuna mnada.
Hamna. Mnada za hiyo 2012 hapo basi hakuna nyingine. Na nilienda kulipa pesa.
Tuunganishe pia.
Mimi kwa jina naitwa Balozi Ephraim Donald Pascal na ni balozi wa huu mtaa wa huyu mama aliyefanyia matukio. Baada ya matukio, kwa kweli mimi sijasikia wala sijaambiwa kitu chochote kwamba kuna kitu kinafanyika kwenye nyumba. Nimekuja kuambiwa muda wa saa 3 usiku na mwenye nyumba. Amenipigia simu kwamba kuna tumevamiwa hapo, sijui nyumba imevunjwa na kuna vitu vimetolewa nje. Kwa kweli muda ule nimekuja saa 3 nikaja nikashuhudia kwamba vyombo vimetolewa nje. Na aliyetoa vyombo nikamuuliza ni nani, akasema mwenyekiti wa kijiji alikuja na mtendaji wa kata wakabomoa nyumba wakatoa vyombo. Sasa mimi nikamwambia baada ya kutoa vyombo umechukua hatua gani? Mimi kabini sasa nimwambie aende kwenye ngazi zinazohusika, kituo cha polisi, akatoe maelezo, apewe na RB ili sasa ili tukio lijulikane kwamba ni kwa nini limefanyika bila naye kuwepo na mimi mwenyewe kujulishwa kama kuna tukio linafanyika la namna hii. Kwa kweli ndio maelezo kwa kifupi ndio hayo. Ndio ikabidi aende leo polisi, ndio akaniletea barua nipelekee mwenyekiti wa kijiji. Na mpaka sasa hivi mwenyekiti wa kijiji hajapatikana. Kwa hiyo ndio kwa kifupi ndio hayo tu.
Kilichofanyika unahisi kimefuata taratibu na kina baraka zote za serikali?
Kwa kweli akijafanyika kiustaarabu, kwa sababu kwa hali hii na kwa kama ni alikuwa na labda alikuwa na matatizo mengine, wangefuata zile sheria, labda mabango yangebandikwa, labda nyumba hii inadaiwa au nyumba hii inataka kuuzwa, Angepewa hata notice, labda notice hata ya mwezi hata mzima au kama ni wiki tatu ili mtu aondoke. Lakini sasa wamefanya kinyume na sheria kwamba wao wamevunja bila mwenyewe kuwepo. Na vitu vimeharibika ni vingi na sijajua gharama zake huko ndani ni vitu gani. Kwa kifupi ni hayo tu.
Wakati hizo sheria zingine zinafuata, apate uhakika wa kuishi.
Sasa ukweli sasa hapo na mimi ndio nashindwa kueleza kwa sababu sasa waliofanya hili tukio ni mwenyekiti, ni mkubwa wangu. Sasa na mimi nashindwa kwamba tufanyaje ili tushauriane. Nataka labda nimtafute mwenyekiti ili tuweze kukaa naye, aweze kuzungumza labda kwamba ni tutamsaidiaje huyu mama kwa muda huu.
Utafanya hilo kwa baada ya muda gani?
Kuanzia mida hii tu, kwa sababu nilikuwa nataka niende nyumbani kwake kwenda kumwangalia kama atakuwa ameshakuja. Sasa nimeenda mara mbili hayuko.
Mambo kama haya yalikithiri katika jiji la Arusha kabla ya mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda kueleza kwamba notisi zote za kuwaondoa watu au kubomoa inabidi zifike ofisini kwake, apitie na ajiridhishe, kisha awaite pande zote mbili, ndipo hatua hizo zichukuliwe. Hadi hivi sasa jiji la Arusha liko shwari, lakini katika wilaya ya Arumeru bado ni tatizo kubwa kwa sababu serikali haijaonekana ikichukua hatua yoyote baada ya wananchi hawa kuwa wakilalamika. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba The Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.